Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bwana, juzi niweza kuletea taarifa. Hamisa anasema kwamba leo Alhamisi, siku ya tarehe 27 Machi 2025, Aziz Ki alikuwa na zawadi kwa Watanzania. Sasa jambo lenyewe ni kutoka benki ya CRDB, mambo ya madili huko. Sasa Hamisa bwana akaposti hii video akizungumza na Aziz Ki. Hii ilikuwa ni siku ya jana ambako Aziz Ki anadai kwamba sasa hivi naye anaweza kuzungumza Kiswahili, japo ndo hivyo anajingatangata, lakini ana uwezo mzuri wa kuzungumza Kiswahili, unaona bwana, kwa kiasi fulani kidogo, unaona bwana. Sasa hapa Hamisa akampa nafasi azungumze na jamaa akawa amezungumza. Sasa Hamisa akaja akaandika kwamba nyie shemeji yenu Aziz Ki kashakuwa mswazi kabisa. Kashakuwa mswazi kabisa. Nadhani tuwasikilize hapo.
Swahili vizuri sana.
Muongo wewe. But kama unajua, tell the people about what's happening tomorrow.
Sawa, no problem. Mambo mashemeji, karibuni sana hapa kesho na CRDB Bank. You see? Yeah.
Shemeji yenu amejitahidi jamani, lakini mchongo mzima upo jamani. Kesho tunakutana hapa CRDB Bank Headquarters hapa Palm Beach. Karibuni sana kuanzia saa 3 asubuhi na msichelewe kwa sababu tupo katika msimu wa mazawadi kede kede. Kwa shemeji yenu ana ma surprise, lakini I'm so proud of you. Oh my gosh.
So kama ambavyo tumetoka kuwasikiliza, huyu akaja akasema ila shemeji anawaka hatari siku hizi, kwa sababu kwamba wenye stress wanaropoka tu, kwa sababu kwamba sema anapendeza kwa kweli, matunzo, hongera sana Hamisa. Mmeanza kumtamani shemeji yenu sio? Chezea Hamisa wewe, lazima adamshi shemu yetu. Mmeanza kupata nuru ya ndoa. Huyu akasema kwamba hela lazima itambe. Kuna mahali Mungu ana kwamba Mungu akikufikisha, yani muda wote unakuwa muda wote unaona baraka kwa kila kitu ambacho anakuwa anachokujalia. Nyie Hamisa bwana kapendwa na Aziz Ki kashikika vizuri. Na Mungu awalinde na awajalie mzeeke pamoja. Huyu akasema kwamba ukimwombea mwenzio mema, baraka zinaanzia kwako pia mwenyewe. Ubarikiwe sana. Huyu akasema pia kwamba nimekenua hapa jamani kama kichaa vile. So ndo hivyo.